Na TRA Kidata. Wewe sio mpya kwenye TRA, unajua. Wito wangu au agizo langu kwenu ni kuacha matumizi ya mabavu na ubabe kwenye kukusanya kodi. Haisaidii. Inasaidia kwa muda mfupi. Nimepewa takwimu za zile task force zenu mnazoziunda, jinsi walivyokusanya, lakini haiko sustainable kwa sababu mtakwenda mtambinya mtu, mtamkamua, mtakusanya leo kiasi mlichotaka, mtamtisha na kupiga uhujumu uchumi, anaogopa kwenda jela, atajikwangua, atalipa. Lakini inewe unaua business yake, anafunga business yake, kesho na kesho kutwa nani anakulipa hiyo kodi? Kwa hiyo lazima muwe flexible. Lakini linalonishangaza mimi, hawa watu mnaowapigia miaka 5 10 nyuma, anakuja na tax clearance ya TRA, wanakuja nazo kila mwaka kapewa, lakini mwambie ulikiuka hiki, ulikiuka, ulikiuka hiki, lipa bilioni hizi. Alipokiuka hizi, wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Na kama alikiuka, kwa nini ulimpa tax clearance? Leo unamrudia, unampigia kodi tele za nyuma, aje alipe. Anashindwa, anafunga biashara kwa kuogopa kwenda jela. Naomba kalitizameni hili. Kodi tunazitaka, na mimi nasema tena, mwende mkakusanye kodi, lakini kodi za dhuluma hapana, hapana, kwa sababu hata hizo hazitatufikisha mbali. Kwa nendeni katizame huko task force zenu mlizoziunda na jinsi ya kukusanya kodi, jinsi ya kurudisha wafanya biashara, kutengeneza uwigo mpana wa kukusanya kodi ili kodi ikusanywe. Najua kwa maamuzi yangu haya tutayumba miezi 3, 4, 5 hapa, tutashuka kidogo, lakini watakaporudi wakaanza kulipa tena tutapanda kwa wingi. Kwa hiyo naomba sana kalifanyieni hilo kazi. Alafu ndani ya TRA huko tutazungumza tukiitana sekta kwa sekta. TCRA Dr. Jabir. Aha, tumekukabidhi TCRA pamoja na kujua kimo chako, lakini nimekutwika ili dude na nina hakika unaweza kwenda kufanya, unaweza sana kwenda kufanya. Naomba kaisimamie TCRA. Masha Mshomba ni nani? Ah, ni wewe umetoka WFC eh? WCF. WCF. Ehe. Umemaliza huko contract. Umefanya vizuri. Nimekukabidhi NSSF. Ni mfuko wa private sector. Private sector tunasema ndiyo engine ya uchumi wa nchi hii. Hapa makelele yote nayopiga kwenye uwekezaji ni kuvuta private sector, na huo ndio mfuko wao. Naomba kasimamie vizuri na uhakikishe private sector wanaingiza pesa za Watanzania wote wanaowaajiri. Asitoke Mtanzania hana pesa yake mwisho wa huduma yake kwenye shirika au kampuni yoyote ile binafsi. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba utakwenda kusimamia, na nikisema hivyo najua.